Kuna namna amenuna kufungwa goli moja, lakini amekasirika zaidi kuona kwamba alistahili kushinda mechi zaidi ya vile ambavyo ameshinda huu mchezo.
Goli zilitakuwa ziwe nyingi.
Alafu kikombe sio chao, hiki kikombe hakikuwa chao. Hiki kikombe kilikuwa kina wenyewe huko chini huko huko.
Ah.
Lakini bahati mbaya kimewaangukia Namungo, watuwie radhi, tunawaomba, ulikuwa ni mchezo tu. Vijana wetu saa nyingine wana vitu vingi ambavyo wanashindwa kuvifungulia, kwa hiyo hali halisi inakataa kutokana na uhalisia ambao tunakutana nao. Kwa hiyo ndo kilichopo hicho.
Kwamba hichi ni kilikuwa kikombe cha tarehe 9.
Potelea mbali.
Iwe juzi Ali Kamwe amesema kwamba mchezo kwamba fainali watakutana Coast pamoja na Dodoma.
Na sisi tunaombea dua Coast. Sisi tunaombea dua Coast, maana yake ni kwamba tunawaombea wawe na kheri ili waamke salama wakutane na sisi kwenye hatua ya nusu finali. Unajua ukimuona mtu anarukaruka, anajaribu kukwepa namna, ujue hicho kikombe kwake naye ni kizito. Huwa wanacheza kwenye wastani mzuri. Juzi wamefuzu kwenye mchezo mzuri ambao walikuwa wameonyesha. Kwa hiyo kwenye swala la record, I am not into records too much kwa sababu najua rekodi zenyewe ziko tu ili zivunjwe. Kuna mtu anaondoka mita 100 kwa sekunde 9, kuna mtu anaondoka mita 100 kwa 8, alafu kuna Kipre Junior anaondoka kwa sekunde 5. Ni utaratibu tu wa kawaida and that's football. So I know for sure kwamba watatupa mechi nzuri, tutapambana vizuri, tutaonyeshana mchezo mzuri, tutakuwa wapinzani wazuri kwa kila mtu. Anayetuhofia kukutana fainali, waambieni asiyempenda anakuja.
Kwa hiyo nyinyi mnamtaka huyo huyo asiyewapenda, kwa sababu yeye anamtaka Coastal.
Sisi yoyote, hata timu hizi nne zilizoingia hizi nusu zingine zitengeneze combine ya timu yao moja against Azam FC. Sisi tunashinda hiyo mechi.
Mkacheze nao.
Nyepesi.
Wao wanamtaka Coastal.
Sisi hapa tunajua wanachokikimbia.
Kwamba mtawafunga tena.
Kama wanamtaka sasa wamlete wawe timu moja, wawe combine alafu tucheze hiyo mechi.
Hashim yamefunga magoli mengi leo.
Bwana
Unalizungumzaje goli la Faisal Salum?
Mpemba amefunga goli zuri sana. Mimi ni mwanangu. Mimi peke yangu kwenye hii timu kwanza ndo namtania Mpemba. Sawa, au Kojani Nation. Peke yangu.
Wengine hawaruhusiwi.
Wengine nimewaambia acheni huo utani, haufai, sio utani mzuri. By the way, Faisal kwangu ni mchezaji mzuri still, amefunga goli leo ambalo inahitaji, ni sawa, ni bahati mbaya ilifanyika makosa and that's football, lakini inahitaji mtu mwenye akili ya ziada pia kuwazidi maarifa watu wawili kwenye makosa ili kufunga goli. Kwa hiyo sisi binafsi as a team tunampongeza, tuko na yeye. Najua baada ya kufunga lile goli amekusanya kibegi, ila I am very very happy na mchezaji wangu mimi kama meneja wake Idi Nado kuwa man of the match. Always tunajua hapati time ya kucheza sana, muda mfupi anaopata anafanya kitu kizuri, na leo amepata full game time, ameperform vizuri, amefunga, amekuwa man of the match, so ana deserve kuwa hapo alipo, na mimi namfurahia kama ambavyo anafurahiwa na viongozi wengine wa timu.
Ibwe, tunashuhudia kandarasi zinazidi kuwa nyingi sana.
Ibwe.
Tumeshuhudia tena chuma kingine kutoka Mali kimeshuka. Tuambie.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Frank Tiese, Stade de
Raia wa Ivory Coast.
astaghfirullah.
Mali.
Stade Malien, Frank Tiese, nyota mpya kutoka Ivory Coast.
Kiungo mshambuliaji huyo.
Yeye ana nywele fulani hivi za kwake sio bleach. Anatoka Ivory Coast lakini sio bleach.
Hajaweka bridge yeye.
Hajaweka bleach, za kwake kama kalikiti fulani hivi. Anajua kazi yake ambayo imemleta hapa Azam FC, na kama mnahisi tumemaliza bado boss kasema anaanza na unaongea Kifaransa, wanakuja wenye Kiingereza afu Kiswahili baadaye.
Eh? Kwa huyu ni kama wakina Pacome.
Sijasema hivyo.
Na yule anayeandikwa sana.
Si anatokea kule Ivory Coast.
Kibu hawezi kuwa mchezaji wa Azam FC, ni mchezaji wa Simba kaka. Na hatuwezi kuchukua mchezaji kama Kibu kwa sababu tayari nafasi yetu imeshajaa, hatujawahi kumuulizia.
Winga eh?
Wanaosema ni wanajifurahisha. Sisi tayari tuna winga wengi, Kipre, Sila, nani, wengi wako kwenye timu yetu. Kwa hiyo anaweza kupata, lakini sio mchezaji ambaye tuko interested naye.
Kwani hawezi kupata nafasi kwenye timu yenu?
Hashim, wanazungumza wawili, maana nyinyi na Young Africans kwamba ndo wanauana.
Sisi hatumo, tutoeni.
Lakini Young Africans
Wanatusingizia kaka, kichaka hicho.
Ni Kibu.
Hatupo.
unadhani kwa nini wanawasingizia nyinyi?
Hatupo. Hatupo, wanatusingizia. Mimi naomba niwashukuru kwa muda. Mchezaji ambaye tutamsajili tutawatambulishia. Huyo anayetajwa naomba nimtaje kwa heshima sana.
Kuna mmoja ulisema alicheza AFCON.
Naomba nimtaje Kibu Dennis. Sio mchezaji ambaye tumekuwa interested naye sisi Azam FC. Ni mchezaji mzuri, hatujatuma ofa, hatujafanya chochote. Na mnatujua Azam hatuna mbambamba. Tukituma ofa tunasema hapo hapo.
Kwa hiyo kwenye ligi ni mmoja tu
Mmetuma.
Tupo.
ambaye.
Kuna watu wanasafiria nyota yetu.
Mzize.
Nani ile ile wanayohitaji sijui 500, ukiongezea 100 unapata watu wawili pro wanakuja kukufanyia kazi kubwa. Lakini ukiangalia we mwenyewe lazima ujiulize, kama Kibu ajiulize, Simba kaifanyia nini? Tukija tukikuhesabia kimataifa una assist ngapi, goli ngapi, kwenye ligi una assist ngapi, goli ngapi? Kwa hiyo utaona je, Simba walichoniweka hapa na kupata hii fursa Je, nimekifanyia kazi? Ina maana watu kama wale wako wengi. Umemwona Edwin Charles Balua, hii kasi alionayo unaangalia na Kibu watapambaniana namba. Alikuwa hapati namba enzi ya Benchika, lakini sasa hivi ya Juma Mgunda unamuona anapata. Ikiwa faulo nje ya 18 imekuwa upande wake kule kwenye mguu wake, lazima goalkeeper ataunyaunya. Chochote kinaweza kukua, yani la haula yake itakuwa imegonga nguzo au imeingia. Kwa hiyo kwanza tumepata mtu wa mpigaji faulo mzuri. Kwenye mechi za kimataifa tunapataga faulo nyingi nje ya 18 lakini hatuzitumii. Unaweza ukapata faulo 13 alafu hamna hata goli hata moja. Lakini kwa ujio wa yule sasa kasi anachotuonyesha, naamini kama tumepata 5 basi 2 kuingia kimiani ni kawaida. Kwa hiyo hawa watu wapo. Ukimwangalia Saleh Karabaka unamuona anavokimbia na mtu alafu anapiga mashuti huku anakimbia. Ni tape mpya ambayo tunaipata, lakini anaweza kukimbia huku anapiga chenga. Kwa hiyo ina maana wachezaji ni wapo. Ina maana yule kama amegoma, mimi nawashauri tu waliokuwa kwenye himaya hiyo waachane naye. Kama hataki muache yale maisha yake. Alikuwa Ramadhani Singano Messi, Simba aliwaka kama taa, kama nuru, aliwaka kama madini, lakini alivyotoka pale kafata hela sehemu nyingine, hadi sasa hivi tunasikia imamu wa msikiti Kongo. Ina maana kinachotokea ndio hicho. Kama una shukrani watu waliokutoa, basi endelea na hicho ulicho. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba, mimi wala sinunguniki. Kama hivyo basi waachane naye, aendelee na mengine.
Mtaalamu watu wameenda mbali zaidi kuhusiana na issue ya Chama baada ya kuzungumza rais wa Young Africans Engineer Said kwamba ataweka picha kubwa ya bango la mchezaji ambaye maarufu na atatikisa nchi. Unafikiri Chama, maki mnasema kwamba Chama anasajiliwa Young Africans anacheza Simba, msimu huu itakuwa ni hivyo hivyo?
Mashabiki wa Simba wao hawana shida, hawana shida kabisa. Hivyo vitu kwao ni kawaida. Mtu anaweza kusema bango, mtu ukiweka bango hata la Makudubela lilikuwa bango, lakini leo hii tumeona anaunyaunya hata nafasi ya kucheza hata mechi ya kirafiki mtihani. Kwa hiyo ina maana kama ana nani, basi Simba sisi hatukatazi mchezaji. Mchezaji tunayoshindwana naye na aende, na mashabiki wala hatuna shida ya hilo. Tunaona leo kaamka, baada ya hivi anasinzia, anakuja kimsimu anaamka hivi na hivi. Kwa hiyo wachezaji hao ni wako wengi. Kwa hiyo kama watamwekea na wamwekee, lakini wana Simba sisi mchezaji anayopigania, umemwona Emmanuel Okwi. Okwi alipigana kwa nguvu zote Simba Sports. Watu mashabiki hadi leo ana heshima yake. Sasa tunataka tape kama ile, lakini ukimwona mchezaji leo karinga, kesho anaamka, kesho nini. Leo nimeona mchezaji mmoja chipkizi kabisa anazidi kuonyesha mambo, lakini alikuwa hapangwi. Sasa hivi kama Mgunda ataendelea kumtumia, basi naamini hata nani Hussein Kazi hii itakuwa hazina yetu kutoka kwenye timu ya vijana. Naona hii ilikuwaga enzi hizo ambayo Hassan Isiaka tulimtoa huku chini, mwisho wa siku akacheza timu ya taifa, alifanya makubwa. Kwa hiyo namuona Hussein Kazi anakwenda kule. Kwa hiyo ukimuona beki mwingine mara kisigino kila wakati kinaumia, kemia, unatakiwa kujiuliza kwa nini kinaumia kila siku, yeye mara kajikwaa, mara kafanyaje. Kwa hiyo sisi pia mashabiki tukae tuangalie mchezaji kama huyo, unaona kwamba anatuumiza kila siku, afai. Mchezaji anakuja kafanya hivi, kajifunga, kafanya hivi. Wachezaji kama hao inabidi tuwape nafasi sasa, hawa ambayo tuliokuwa hawapati namba, sasa wapate namba, watufanyie makubwa, na wakati upo, tunazo mechi nyingi sana. Naamini kabisa kwenye tarehe 9 hii tunayokwenda, tarehe 9 tunayokwenda mechi dhidi ya Azam, naamini Juma Mgunda atarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi, kwa sababu mechi ya Namungo tumeona kasi yake, lakini leo dhidi ya Mtibwa tumeona kasi yake imezidi, lakini tuna mechi nyingine tarehe 6, tarehe 6 dhidi ya Tabora nadhani. Naamini kutakuwa na mabadiliko tena makubwa ya uchezaji. Kwa hiyo naamini hadi tukifikia tarehe 9 mechi na mahasimu wetu ambayo tulimalizana Zanzibar, bado tumalizane na hapa kwa kosa lililofanyika Mwanza. Naamini kama winga atakuwa Balua, winga Karabaka, 10 cha Sambi pale 9 wanaweza wakamweka hata Mzalamu, maana inakuwa hamna kazi. Si kazi mimi na hold mipira tu, wao wapite, balaa litakuwa zito.
Bwana, shukrani sana.